Baadhi ya familia za waliopoteza wapendwa wao baada ya kuuawa kwa kupigwa risasi kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 katika maeneo tofauti humu nchini zikizika wapendwa wao. Hii hapa taarifa hiyo.
Hali ilikuwa hii katika makaburi ya Lang'ata, huku familia ya Kevin Mwadime, mvulana mwenye umri wa miaka 39 aliyefariki baada ya kupigwa risasi mbili katika mji wa Githurai tarehe 25 Julai, wakiupumzisha mwili wa mwanao. Familia hii iliyojawa na majonzi wameiomba serikali ya Rais William Ruto kuwajibika na kuhakikisha haki imetendeka kwa mwanao, kwani mpendwa wao hakuwa katika maandamano hayo bali alikuwa ametoka kazini alikokuwa akihudumu.
Hizo pesa hazitaregesha mwanangu, lakini kwa naomba tu haki yake tu. Naomba tafadhali serikali nisaidieni tu. Githurai mtoto wangu ndo wa kwanza, ndio alikuwa ndo breadwinner kila kitu. Sijui sasa nifanye nini.
I don't know kama kuna justice anywhere ama kama itaserviwa pahali, but kama iko, kindly, it's not fair what happened to Kevo.
Baadhi ya wanaharakati waliohudhuria mazishi haya wameikashifu serikali na polisi, huku wakidai kuwa wanataka haki kutekelezwa na polisi waliowaua vijana hawa kuwajibika, kwani vijana hawa walikuwa wakitekeleza haki yao ya uandamanaji kama ilivyo katika katiba.
Lazima Kevin apate haki, justice for Kevin na wengine wote ambao wamefariki. We know that this country police have operated with impunity for far too long.
As we mourn Kelvin and many other young people who have died, we're asking the government, will they get justice? Because they need justice.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Embu, huku familia ya Dennis Juma, mvulana mwenye umri wa miaka 39, kupoteza maisha yake baada ya kupigwa risasi katika maandamano hayo ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 katika kaunti ya Embu.
Haya.
Waombolezaji hao walionekana kujawa na huzuni, sasa wanaitaka serikali kushika usukani na kuhakikisha mpendwa wao amepokea haki.
So tuko tayari leo jioni ukuje pale utuambie pale.
Hali ilikuwa si hali katika kijiji cha Museno katika kaunti ya Bungoma, huku Daniel Kakai, mwanafunzi wa shule ya upili aliyepigwa na risasi wakati wa maandamano mjini Bungoma, akizikwa hii leo nyumbani kwao.
Wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunataka justice for Dan. Askari aliyempiga risasi anajulikana.
Huku familia hizi sasa zikisalia na kumbukumbu tu za wapendwa wao, familia hizi yazidi kulilia serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kuwa mkono wa sheria utachukua mkondo. Samira Mohamed, TV47.